Wanafunzi wa shule ya upili ya Phineas walizidi kunoa makali yao kwa minajili ya michuano ya shule za upili muhula ujao. Wakiongozwa na kocha wao Moses Juma, walizidi kupiga njaramba katika uga wao wa shule. Mshambulizi wao Kazola alisema kwamba wana matumaini makuu msimu huu kunyakua mataji kadhaa katika mashindano hayo. Pia aliwahimiza wanaotaka kushiriki kwenye mchezo wa soka kutia bidii, huku akiwarai wazazi kuwaacha watoto wao kukuza talanta.
Mimi naweza sema kwamba so kwa wenzangu wenye wanatamani kucheza mpira, kila kitu ni effort, na ukiamua kucheza unafika mbali. So ni ile zoezi ndogo ndogo ukipitia na uepuke na zile mainjury ndogo ndogo kama zile temptation ndogo ya kujitoa kwa mchezo kama zile dawa za kulevya, so unaweza fika mbali. Then kwa yale wazazi wenye wanakatalia watoto wacheze, naweza waambia kwamba wacheni watoto wacheze talent. Talent ni furaha. Ukiwa na furaha unaweza fika mbali na talent yako. Ukiamua talent, so kwa wenzangu, ukiamua kucheza talent, cheza tu kama venye unaweza.
Ughaibuni, kombe la mabingwa Ulaya lilirejea kwa kishindo kwa mechi nne kuu. Ugani Allianz Arena, vijana wa Profesa Wenger walikalifishwa na kurindimwa magoli 5-1 mikononi mwa Bayern Munich. Kiungo Arjen Robben aliwaweka wenyeji kifua mbele dakika 11, kisha mshambulizi matata Alexis Sanchez akasawazisha dakika 30. Lakini katika kipindi cha pili, mvua ya magoli ilianza kuwanyea wanabunduki hao, huku Lewandowski akifunga bao la pili, Thiago Alcantara akafunga mawili dakika ikiwa ni 56 na lingine dakika 63 kabla ya Muller kusindilia la tano dakika 88. Mabingwa watetezi Real Madrid walivuna ushindi wa 3-1 nyumbani Bernabeu dhidi ya Napoli, magoli yakitiwa kimiani na mshambulizi Karim Benzema dakika 18 baada ya Insigne kuwaweka wageni kifua mbele dakika ya 8.
By Hamsik, taken on by Insigne. Oh, what about that?
Kiungo Toni Kroos alifunga la pili kabla ya Casemiro kuhitimisha dakika 54.
Benzema wanted the one. Oh, what a wonderful strike from Casemiro!
Borussia Dortmund waliendeleza matokeo duni walipolambishwa goli 1-0 mikononi mwa wenyeji Benfica. Kostas Mitoglou alifunga bao la kipekee dakika ya 48 na kuwanyamazisha wageni. Mabingwa wa Uhispania Barcelona nao walibebeshwa gunia la magoli 4-0 kule Ufaransa. Wenyeji PSG au ukipenda Paris Saint-Germain walichukua uongozi dakika ya 18 kupitia kwa mkwaju wa adhabu uliopigwa naye Angel Di Maria. Kiungo Draxler aliongeza la pili dakika 44 kabla ya winga Di Maria kurejea tena na kutia bao la pili dakika 55. Edinson Cavani alifunga la nne katika dakika ya 71. Simulizi ya ITV ni Ivan Vodohi, ukiwa na muda defender wa kutajika.
Playing it in, there's contact there. It's a penalty! Penalty for Arsenal! Quickly taken corner. Bayern couldn't deal with it. And a huge opportunity for the visitors to grab it. It's Alexis to take. Saves! How about a rebound? He couldn't hit it cleanly. A third opportunity and it's in! Arsenal do grab it. They went the hard way. But it's Alexis who's brought them level in Munich.